Bwana Kimuru Mamba, leo ni mwisho wa mwezi, tunahitaji kwenda kuchukua mishahara yetu kwa bosi, au unasemaje?
Ndiyo ndugu yangu, ndiyo hivyo.
Sasa twende zetu kwa bosi tukachukua mishahara yetu.
We tangulia, mi naja.
Sawa. Hodi bosi.
Ingia. Nini shida yako?
Bosi, leo ni mwisho wa mwezi, nimekuja kuchukua mshahara wangu.
Hilo nalijua, subiri mwezi ujao.
Bosi, sina pesa za matumizi wala nauli ya kuja kazini.
Nimesema nenda, nikipata ndakulipa.
Bosi, kazi bila malipo ni heri niache ofisi na niende shambani kulima.
Bosi, nipe mshahara wangu. Bosi, nipe mshahara wangu. Unaponinyima unanitesa. Unaponinyima unanitesa.
Nimekaa kimya sana sasa inanilazimu kusema. Naona bora niache ofisi na niende shambani kulima. Bosi wetu ni kama gaidi, hana moyo wa huruma. Wafanyakazi tunakula ugali maharage, anakula nyama. Unaponinyima mshahara wangu, unategemea nitakula nini mimi na familia yangu? Unajua kabisa kuwa mshahara wangu ni haki yangu. Vipi uniwekee uhasama kati yangu na bosi wangu? Siku ya mshahara natamani ajifiche chini ya uvungu. Amegeuka dikteta sasa, muogopi Mwenyezi Mungu. Ninapodai mshahara ananitishia kunifukuza kazi. Jamani, si haki yangu, mbona boss kawa bazazi? Ofisi nyingine mshahara tarehe 25, lakini sisi tunadai mshahara wa miezi 5. Hebu fikiria kama ungelikuwa ni wewe, kama una pesa mfukoni uko tayari kula mawe. Bosi we kibopa, yani mambo yako super, lakini wafanyakazi wako sisi tunalia ukapa. Kila duka tunalokwenda sisi tunakopa, siku ya kuwalipa wenye maduka tunawakwepa.
Bosi, nipe mshahara wangu. Bosi, nipe mshahara wangu. Unaponinyima unanitesa. Unaponinyima unanitesa.
Kampuni yetu inapelekwa ile kishikaji kishikaji, kazini bosi wetu jina jingine mnyanyasaji. Muda wa kazi yuko baa, yeye anapiga kilaji, wachunaja wako nyuma kufilisi mtaji. Kila wakati yuko baa, bosi anakunywa pombe, lakini sio siri kazini bosi wetu mzembe. Sasa chonde chonde, nipe haki yangu, la sivyo siku nitaleta mbinde. Bosi nitakupa makonde, tumeshachoka kula mlenda hata kula makande, tumeshachoka kula malage hata kula kunde. Sasa utanipa haki yangu bosi, upende usipende. Ipo siku tutaanzisha kama mgomo baridi, tukwache kazini peke yako bosi, itapobidi. Mikataba isiyoeleweka ndio imejaa kazini kwetu, haina kichwa wala miguu, ili tusidai haki zetu. Unaponinyima mshahara wangu unanitesa sana, mahitaji yote muhimu ngumu kupatikana. Nyumbani tunakula usiku, hatuwezi kula mchana, hata nauli ya kuja kazini hivi sasa sina.